على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أخي المبارك وأختي المباركة، karibu kwa mara nyingine kwenye halaka ya kwanza kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku. Na hadithi yetu ya leo asili yake iko Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asumulia kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kwa hakika matendo ya binadamu yote yanazingatiwa nia yake, na kwa hakika kila mtu analipwa kutokamana na nia yake vile alivyoiweka. Kisha asema Mtume sallama, ama yule ambaye atakayekuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atalipwa kutokamana na kule kuhama kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema tena Mtume sallama, na yoyote atakayekuhama kwa ajili ya malengo ya kidunia anakwenda kuyatafuta, ama kwa ajili ya mwanamke ili akamuoe, basi atalipwa kutokamana na nia yake kama namna alivyokuazimia. Asli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno haya ni kuwa kulipatikaniwa bwana mmoja alihama kutoka Makka kuelekea Madina, lengo na shabaha ni kumtafuta mwanamke ili amuoe. Alipofunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na bwana huyo, ndiyo akasimama akawatanabahisha masahaba ya kuwa yoyote aliyehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amepata thawabu zake kamili, na yoyote yule ambaye kwamba aliyehama kwa ajili ya dunia na kwa ajili ya mwanamke kutokumuoa, basi hana lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni lile ambalo kwamba alikwenda kulitafuta. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, anaonelea Imam Ahmad rahmatullahi alayhi ya kuwa misingi ya Uislamu yanazunguka katika hadithi tatu. Moja katika hadithi tatu hizo anasema kuwa ni hii hadithi ya innamal a'malu binniyat. Bali Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anatuonyesha utukufu wa hadithi hii akisema ya kuwa hadithi hii inaingia katika milango 70 miongoni mwa milango ya fiqh. Allahu akbar. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yake hakika yake Mola Subhanahu wa Ta'ala.
على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Assalamu alaykum.